Sasa mimi nakuongezea, kuna jibti, sio taghuti peke yake, kuna kitu chaitwa jibti. Wale ambao yuminuna biljibti wa taghuti, kuna kitu chaitwa jibti. Je, hili nalo linakaaje? Tutaeleza, lakini hapo hivi sasa tutaeleza hali ilivyo ya kielimu kwa wakati huu, hali ilivyo ya kielimu kwa wakati huu ni vipi na tunakwenda wapi? Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi ya mambo katika utendaji. Hili ndio jambo. Jambo ni kwamba vile tukifanya lile linatoka wapi? Tutafanikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha baada ya mazungumzo yote mitume wote wa Nabii Musa alayhi salam, ikaja Nabii Ibrahim, ikaja Nabii Nuhu alayhi salam, ikaja Nabii Saleh Hud, ikaja Lut, Shuaib, wote alayhi salatu wassalam. Sasa anatuambia wa innahu, na hakika mafunzo ya Qur'ani, wa innahu, na hakika ya mafunzo ya Qur'ani. Hatusemi hakika Qur'ani, hakika dhikrul Qur'ani, utajo wa nini? Wa Qur'ani. Unaona wafasiri walivyokwenda, Hakika utajo wa mafunzo yaliyo katika Qur'ani hayajaenda kinyume na waliopita, la fi zuburi al-awwalin, yote mafunzo hayo yanapatikana katika vitabu vya mitume waliopita wa mwanzo. Kwa sababu mnakumbuka tumesema mitume waliopita mwanzo wao walituelezea kuhusu tauhidi, si ndivyo? Na mtume wetu Muhammad anaelezea kuhusu nini? Tauhidi. Mitume waliopita wameeleza katika fitra, wametuelezea fitratul insania, na mtume wetu Muhammad anaeleza kuhusu nini? Fitratul insania. Mitume waliopita wamekuja kueleza habari ya haki ya uchumi, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuhusu haki ya nini? Yote yale la fi zuburi al-awwal, yaliyo katika mafunzo yaliyo katika Qur'ani hatujaacha. Amana rasulu bima ursila ilayhi, wal mu'minu kullun amana billahi wa malaikatihi, akaenda mpaka akasema la nufarriqu baina ahadin min rusulina, sisi hatupambanui kati ya yoyote katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Kila mtume sisi tunamkubali ni mtume, na hatukatai wala hatubagui. Angalie tulivyo katika dini bora. Wapo baadhi ya dini wanaosema wana dini wanakataa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tunasema Isa ni Rasulullah, Isa sio mwana wa Mungu. Sisi tunasema, wala sisi hatusemi Isa ni Mungu. Na kusema hivyo sisi si kosa, kwa sababu ndio imani yetu inavyosema. Sisi tunasema Isa Rasulullah, Musa Rasulullah, wote mitume wote. Minhum man qasasnahum wa minhum lam naqsus alayhim. Mwenyezi Mungu anasema katika hao hapo tumekuelezea Muhammad, na katika hao hapo ambao sisi hatujafanya nini, hatujakuelezea. Lakini wote hao mafunzo yanaendana na mafunzo ya Mtume salawatullahi alayhi wasallam. Labda katika baadhi ya sheria ambapo sheria hizo ni kwa kutaka yeye Mungu, sababu sheria hizo ni kwa kutaka, na sheria za walio kabla yetu, shar'u man qablana, sheria za wale ambao wametangulia zinagawanyika. Sheria za wale waliotangulia kuja kwetu sisi zinagawanyika. Sheria za waliotangulia katika nyuma zilizopita katika mitume, kwa mfano Ibrahimu, Musa, Daudi na wengine alayhi salatu wasalam. Sheria hizo sisi kama umati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema ni mpaka zile sheria ziwe zimewafiki zimetajwa na kuja kusapotiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko sheria ambazo zilikuwa ni zao, lakini kwa mtume zika hizi hapana, na ziko zilizobakishwa. Hatuwezi kutaja sana kwa sababu tunataka twende sura, siku zimekwisha. Mfano, ziko sheria ambazo wao waliruhusiwa, sisi hamna. Kwa mfano mambo ya ghanima, tahrimul ghanaim, mambo ya kuharamisha.
Ghanima, watu wakaenda kupigana vita, basi kuna mali zilizokuwa zinapatikana, zile mali zikipatikana, basi sisi umati Muhammad tuliruhusiwa zile tuchukue tugawane, lakini wao hawakufanya nini? Hawakuruhusiwa mambo ya ghanima. Lakini ziko sheria zilizobakishwa, manake uhillat liya alghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. Mtume anasema ile ghanima zile nimeruhusiwa mimi, lakini walio kabla yangu hawajaruhusiwa. Lakini vile vile qatlu nafs litauba. Sisi mtu akifanya madhambi akitaka kutubia, si unakaa unalia mwenyewe peke yako unatubia. Lakini wenzetu ilikuwa ukitaka kutubia ujitundike, ufe, ujiue. Si unataka kweli umetubia wewe? Achukua kamba. Qatlu nafsi litauba wa qat'u thawbi litathhirihi min an-najasa, si ndio? Kwa mfano najisi ikiingia sisi tunaosha, lakini wenzetu unakata, ufanye utaratibu kuja kuunga eneo hili, unaona. Kwa hiyo wenzetu sheria ni vile Mungu alivyowaeleza, lakini sheria zilizobakishwa saumu Ramadhani, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa hapa wajibu umeungana, kaifia sawa, kuna namna. Lakini kingine kilichobakishwa ni dhabhu, fa innaha sunnatu abikum Ibrahim, swala la udhahi, swala la kuchinja lilikuwa ni utaratibu wa Nabiullahi nani? Ibrahim. Lakini na sisi tumeambiwa chinjeni kwa sababu mhuishe sunna ya mtume wenu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa kwa uchache angalau hata tunapokwenda katika aya zetu, basi unajua hili limekaa hivi, hili limekaa hivi, hili limekaa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia wa innahu la fi zuburil awwalin. Tunaunga darasa ya jana kwa sababu innahu inaunga jumla ya innahu ile iliyopita. Si kuna wa innahu la tanzilu. Kwa hiyo utajo wa Qur'ani, mafunzo ya Qur'ani yanapatikana la fi zuburil awwalin, yamo katika vitabu vya waliotangulia. Lakini hamna shida, tutakana kukutana nao muda hakuna raha. Hiyo ukikaa ukifika peponi, wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Ukikaa pale basi unaambiwa yule Nabii Ibrahim yule pale, Nabii Allah Saleh, nani nani, alimradi tupate daraja za huko juu. Unaona yule nabii nani, ulikuwa unamtaja unamfahamu Abubakar wewe, si huyu hapa bwana. Ulikuwa unamjua fulani Bilal, si yule pale Bilal muadhinu Rasulillah. Raha kubwa sana. Sasa kwa nini sisi Waislamu umri huu tuliobaki nao, kwa nini tusijinyenyekeze kwa Mola wetu? Kukaa kwenye madarasa kama hivi, swala za tarawih. Kama leo kunaambiwa kuna jambo gani sijui huko duniani, basi utakuta watu hawako kwenye tarawih huko duniani huko wenyewe mnajua, hapa wananicheka hapa, wanaelewa, unaona hivi. Kwa hiyo utakuta watu hapa hawako kwenye tarawih. Shekhe, jambo hilo litakufaa nini wewe huko duniani? Litakufaa nini? Ima utoke unalia au unacheka, hakuna faida ya aina yoyote ambayo wewe utanini. Toka, lazimisha nafsi yako, nenda katika tarawih, sujudu kwa ajili ya Mola wako aliyekuumba, wacha habari hizo. Sasa watu waovu walimpinga Mtume Muhammad, na mpaka leo watu waovu wanapinga dawa, wanapinga ujumbe. Kwani mitume hawa walikuwa ni watu wamezaliwa katika familia zile zile, si mtoto wa fulani. Kwa hiyo wale watu walikuwa ni wabaya sana. Kwa mfano hawa Makuraishi walitoka. Sikiliza maneno, hao Makuraishi hao walitoka. Ibn Abbas anasimulia radhiallahu anhuma, Makuraishi walikwenda mpaka kwa Mayahudi, toka ukaenda mpaka kwa Mayahudi, na walipofika kwa Mayahudi lengo ni kwenda kuwauliza. Walikwenda kwa Mayahudi, wakatoka Maka wakaenda mpaka kwa Mayahudi kwenda kuuliza wanazuoni wa Kiyahudi, au mtoto kaondoka Huko Maka akaja huko Madina, akafika mpaka huku. Huyu mtume kweli huyu? Kama hivi leo hapo unaweza kueleza jambo hivi au sivyo hivyo, ujumbe basi uchukuliwe pia. Kuna huyo mtu akikaa hapo anaeleza kerekete kerekete. Je, hicho anachoeleza ni kweli? Au sivyo? Huyo anachoelezwa ni kweli. Mimi si niko hapa, si kuna jambo hujaelewa, unauliza kama haji ya jumuiya, basi pia unawezekana huyu anachoeleza ni sawa. Basi sasa hivi kuna mitandao unapata halo halo halo. Lakini tushukuru, alhamdulillah, tunaomba hilo liendelee, ni jambo zuri sana. Basi walitoka wale Mayahudi, walitoka wakenda mpaka kule. Walipofika Madina wakauliza, huyu mtume? Basi wale Mayahudi faqalu inna hadha la zamanuhu, huyu Muhammad, hizi ndio zama zake, huyu mtume huyu Muhammad, hizi ni nini? Hizi ndio zama, huyu ni mtume. Sasa kama ni mtume, na wakasema wa inna lanajidu fi taurati na'ta wa sifatan, sisi katika Taurati tunakuta zile sifa zake hasa tunazikuta zipo, huyu ni mtume. Wakitoka hapo wale Makuraishi wakitoka hapo wakirudi Maka, sasa sisi vyovyote watu hatuwezi kumwamini, awe mtume asiwe mtume, sisi hatuwezi kufanya nini? Hadi sisi tutawaliwe na Banu Hashim, sisi Banu Makhzumi, sisi Banu nani, sisi Banu nani, sisi tutawaliwe sisi, tuje tuongozwe na mtoto, tunamuona sisi mtoto. Wapi, hiyo haiwezekani. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba awalam yakun lahum ayatan ay ya'lamahu ulamau bani Israil. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia, si wameshaenda kwa Bani Israili na wameambiwa huyo ni nani? Huyo ni nani? Si inatosha. Awalam yakun lahum ayatan ay ya'lamahu ulamau bani Israil. Maanake hapo ni kwamba awalam yakun ay ya'lamahu ulamau bani Israil ayatan lahum. Wale walimu mnajua hiyo yakun ismu yake ni ayalamahu, jumla yake ile an wama ba'dahu fi ta'wili masdari, ndio ismu ya yakun, alafu khabari ni aya. Tuko pamoja eh? Awalam hivi haijawa ayalamahu, kujua hilo, kulielewa hilo, ulama Bani Israili, wanazuoni wa Bani Israili, hivi haijawa ayatan lahu, ni dalili tosha kwao hao Makuraishi. Ani lile suala la wala Mayahudi kusema kwamba huyu ni nani, ni mtume, si ilikuwa ni dalili tosha ya hawa Makuraishi kwamba kumwamini kwamba huyu ni nani, mtume. Ndio kinachosema katika hii aya. Wewe umekuja mahala, kuna watu mafundi, kuna mafundi hapa Dodoma, kuna mafundi wazuri sana wa kujenga nyumba, lakini hawakubaliki tu kwa sababu ni watu wa Dodoma, au sio? Huyu fundi wa Dodoma anaweza akachukuliwa Dar es Salaam, ndio eh? Fundi wa Dodoma wa kujenga anaweza akachukuliwa Mwanza, au haiko hivyo? Si inatokea au haitokei? Na kwa sababu tu ni wa hapa na ni jirani yako, ajua nini kujenga, huyu ataniharibia nyumba. Lakini yule yule unamwona anapanda gari, bwana vipi? Sasa natoka zangu Dar es Salaam, kuna mahala Kigamboni huko nimechukuliwa kwenda kufanya nini? Kwenda kujenga. Basi hivyo hivyo na katika elimu hivyo hivyo, na katika nini hivyo hivyo, na katika nini hivyo hivyo. Anaweza kukaa shekhe hapa, Shekhe Abdul anaeleza jambo, sasa huyu ataeleza jambo gani? Lakini huyu huyu anaweza akachukuliwa mahala kwenda kueleza jambo, watu wa huko wakastafidi, tofauti na hamjaona nyinyi katika mitaa yenu kule, mwalimu wako eneo lako anaweza akasimama kutoa waadhi, watu wakafanya nini? Lakini akaja mpuzi mmoja tu kutoka atokapo huko akasimama pale, basi akaeleza mambo sio.
Lete hela. Kuna mwaka mmoja watu waliwekwa mafungu mawili, sijui ni wapi, kukawekwa mafungu mawili kwamba eti kaeni nyinyi hapa huku ni Muhajirina na nyinyi huku ni Answari, shindaneni Muhajirina na nani? Alafu mtu wa kwanza atakayeleta pesa atakuwa sawa na Hamza. Ani wewe Haji utakuwa sawa na Hamza wewe? Leta, alafu utamsomea na mnasharaha moja. Wewe utalingana na Hamza? Hamza kwa sababu umetoa 10,000. Basi na kweli kwa sababu Waislamu walivyo, na kwa sababu alhamdulillah aliyekuja labda kwa sababu ana jisauti hivi ana nini, basi usema huyu ndio yeye, au sivyo? Basi mnawekwa mafungu hapo, mnaanza basi namna hiyo. Lakini akisimama imamu hapa, jamani, kuna moja kuna mbili, unaona mtu anafanya nini? Anapangusa nguo zake huo. Sasa suala la Nabii Muhammad kuwa ni mtume tena ahabu khairi khalqillahi kullihim, ni mbora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, lakini kwa sababu watu wa Maka hawamtaki hawa, hawakubali, wanafunga safari, wanakwenda wapi? Wanakwenda Madina. Wakifika Madina wanaambiwaje? Huyu ni nani? Na akabashiriwa katika nini? Katika Taurati. Yakitoka hapo yakemee, mwisho hatutaki. Ndio wale watu wawili Shekhe siku moja alileta, mara nyingi Shekhe akisema hapa, kuna watu wawili walibishana, wakaona kwamba kuna mnyama katua yuko kule, yuko kule. Basi wale wakabishana, mwingine akasema ni anzu, ni mbuzi, mwingine akasema ni kozi ile, mwingine akasema ile ni kozi, ndege. Wakabishana akenda kufika mpaka pale, basi ile ikafanya nini? Kwa sababu ni ndege ikafanya nini? Ikaruka. Lakini yule aliyesema ni mbuzi akasema anzu wa intwarat, huyu ni mbuzi, hata kama ameruka, mimi nasema hivi huyu mbuzi. Jamani, mliwahi kuona mbuzi akaruka? Akaruka. Sasa nafsi ni kitu kigumu sana, nafsi ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo kusudi sitaki, unasemaje? Kusudi maana yake sema sitaki haina dawa au nini? Kusudi haina dawa au sitaki haina dawa, yaani sitaki tu, sitaki. Sasa awalam yakun, hivi haijawa ayalamahu ulamau bani Israili, kule kujua sawa, kumjua huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nani, ni mtume, kujua nani ulamau bani Israili. Hivi haijawa ni ayatan lahum, je, kwao ni dalili tosha? Ni ishara tosha? Haijawa hivyo. Na kuna wakati kuna kiraa awalam takun, na ikiwa awalam takun lahum inakuwa ayatun, alafu ayalamahu jumla yake inakuwa ndio ismu ya, ndio habari yake. Hivi haijawa ni tosha hiyo? Sasa kikubwa tukae tumalizane, baada ya Ramadhani tuweke nia ya kusoma, sema inshallah. Tuwekeni bwana, katika vipande vya umri vilivyobaki tuwekeni nia wallahi ya kusoma bila sasa mimi sijui nini, tubadilike bana, kaeni msome jamani, kaeni msome bana. Swala yenyewe bado hatujui, tuna matatizo matatizo katika swala, udhu wenyewe bado tuna nini, tuna matatizo matatizo. Walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin. Sasa hawa nani hawa Makuraishi, Mwenyezi Mungu anazidi kugonga msumari na ni mtoto wao, lakini wanamkataa. Sasa walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin, lau hii Qur'ani tungeiteremsha, sio tungeliteremsha hii Qur'ani ala ba'd, kwa mmoja, baadhi hapo kwa maana kwa watu, lau tungeiteremsha kwa mmoja asiyekuwa Mwarabu, kisha faqara'ahu alayhim tafsila. Mungu anasema Qur'ani tumeipambanua kuipambanua. Na wewe Mswahili uliotoka huko nini kule wapi Mufindi, huyu Mswahili uliotoka Mufindi, wewe ungeenda kule Maka ukaambiwa kwamba wewe ni mtume, ungefanya ungekubaliwa? Na angalia Qur'ani ilivyo, hata Kilemile rahmatullah alayhi alikuwa akifundisha, baada yake anasema safiri mwenyewe kiakili sasa. Maanake saa zingine ukisoma Qur'an sasa fasiri, yani wewe safiri sasa. Ile akili ina tabia ya kusafiri. Ukiambiwa jambo akili yako inasafiri sasa. Sasa kila mtu asafiri kwenye akili yake. Kama
Zamilia, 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 tembea ndani ya maji kwa Qur'ani ulioipata, ina upeo kiasi gani?
Tusafiri sasa.
Sasa
Maanake zama mwenyewe sasa, angalia nini maana yake? Maana yake tujenge nia ya kujua kitabu cha Mungu. Umenielewa eh? Kwa nini watu wanabaki wajinga? Ni kwa sababu hii. Kwa nini watu wanabaki wajinga? Ni kwa sababu hii. Na wallahi tungelijua thamani ya Qur'an, misafara isingekwisha kwenda katika majumba ya mashehe. Sheikh Abdul Musa kabla hajaamka utakuta watu yuko, kuna watu sebuleni kwake, wengine wanatwalii, wengine wanafanya nini, wengine wanafanya nini, wengine wanatwalii. Mashehe wangelipata ile haki ya kusema sasa nasomesha, au atakuja shekhe utawafukuza, si ndio utafurahi? Watu wangekuwa na misafara, wanatafuta nyumba za ulamaa, misikiti kama hii kuna darsa kama hii, watu wangekimbilia zile darsa, kwa sababu kila mmoja nia yake ni kwamba kipande cha umri changu kilichobaki na muomba Mungu akipe radhi, yani anipe radhi katika kipande cha umri wangu. Hapana kutizama hii dunia, hii dunia hii, sijui nikishika kitabu nikienda kwa nani, sijui sasa nitaelewekaje au vipi, sasa mimi itakuwa ni vipi? Sisi tutizame Mola wetu. Tutizame Mola wetu. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Safiri mwenyewe, zama mwenyewe, utaona habari zile za ukweli, kwa sababu Qur'ani hii ndo akasema kule, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu, kule katika sura Fussilat aya 44 wangesema hivyo, na ndio tulipopambanua na kueleza wale masanamu wetu, unakumbuka tukaeleza masanamu kwamba masanamu yanagawanyika, kuna asnamu, kuna awthani, kisha kuna nini? Kuna asnamu, awthani, tamathili na kisha kuna answab. Wale tumetaja asili ya wanavyogawanyika na hali yao, jinsi ambavyo wao wanavyokwenda. Sasa unaweza ukenda mfano katika aya ya 36 Suratu Nahl, ndio utaona maajabu yanapatikana pia. Aya ya 36 Suratu Nahl. Haji kuuliza swala hilo, maanake ilikuwa pia ni darasa leo. Basi hapo ndio jambo lako lote linakuwa limemalizika, kujua taghuti ni kitu gani. Umeifunua? Umeshaifunua aya 30. Darasa yetu shirikishi kama kawaida. Sheikh anasema hapana kuzungumza peke yako, na darasa hili yote shirikishi, kuwa huru. Zimebaki siku mbili tu, kuwa huru. Kama tutakuwa Mwenyezi Mungu atupe umri tena tukutane mwakani. Mwenyezi Mungu ajalie tukutane mwakani, tusipokutana mahshar. Lakini Mwenyezi Mungu atupe kheri na katika hili, kwa sababu hao tuliokaa hapa wote tuliokaa hapa itafika kweli Ramadhani mwakani, wote hao wote hapa tulio hapa, tumuombe nani? Tujalie kheri. Inasemaje aya hiyo?
Walaqad ba'athna fi kulli umma.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tumeelewana eh? An i'budu llaha wajtanibu taghut faminhum, mpaka mwisho. Sasa nikienda kwa Tabari asema taghuti ni kwanza ni kila kinachoabudiwa asiyekuwa Mungu, kwanza ni taghuti. Umeelewana? Chochote kinachoabudiwa asiyekuwa Mungu ni nani? Ni taghuti. Kwa maana anaposema wajtanibu taghut, maana yake jiepusheni na kinachoabudiwa asiyekuwa nani, ambapo katika wale masanamu wanne tumeshataja, si tumeelewana? Lakini pia taghuti ni kahini, ni taghuti. Kahini ni wale makuhani wale, sio pia majiganga yale, maana naye Yale saa zingine anakuambia ukija tu, oh, umekuja ndio jirani yako mweusi pale. Hivi sisi Maafrika wote tutakosa jirani mweusi? Kwa nini asiseme Mchina? Na kahini naye nani? Kwa hiyo swanamu kama nilivyosema jana ni taghuti, na yule anayeabudu swanamu naye ni nani? Ni taghuti. Lakini vile vile swanamu lenyewe kama swanamu hivyo, wa kullu man daa ila dalal, pia naye taghuti. Kila anayelingania pia kwenye nini? Kwenye upotevu. Wewe unasema ni hivi Uislamu unasema, yeye anakupinga uhakika, kwa sababu kibri sifatul haqi wa ghamtu nasi, anaingia. Aya iliyoitoa jana inahusu kina nani? Wale Banu Israili ambao ni Banu Israili, wale ambao walikuwa wao ilitakiwa wamfuate Nabiullahi Isa, baadaye wakafanya nini? Wakakengeuka. Sasa kitendo cha wao kukengeuka, maana yake wameingia, wamekataa haki. Kwa hiyo wao ni nani? Twaghut. Kwa hiyo kinachotakiwa utafakari kwamba kinacho likija neno twaghut, sharti ulitizame limekuja likiwa na maana gani. Usilichukulie twaghut kama mfano mtu akisema mtu, ukisema mtu sio mtu, mtu anaingia mwanamke, mtu sio mtu, mwanamume Mariam dume yule mtu, mtoto. Sasa anapokuja twaghut, maanake ni ismu ambayo imekusanya ima kinachoabudiwa au anayeabudu au anayekengeuka mipaka. Kullu man jawaza alhad, kila anayepituka mipaka pia naye ni nani? Twaghut. Sasa ikikutanishwa jibt na twaghut, hapo sasa napo kuna maelezo. Jibti Sayyidina Umar anasema ikikutanishwa na twaghut ni sahir. Ikikutanishwa jibti na twaghut, huyo ni nani? Huyo mchawi. Jibti mchawi. Lakini kuna wakati jibti naye anaingia kwa maana ya twaghut. Yani tumeelewana hivi? Maana umenishughulisha jana, nataka ngoja niangalie hili limekaaje hili. Lakini twaghut inaingia katika hapa. Suratu Nahl, tafsiri Qurtubi, sawa eh? Basi kama unaenda pale au kama huna unakuja nakupa, kama ipo basi uitizame. Je, huyu mwalimu anachosema ni jambo? Basi elimu ni hivyo tu shehe. Mahala na kiwanja hicho ni namba kadha kadha. Basi ukienda pale kama kuna kompyuta, ukienda utakuta aliye na kiwanja na jina lake na nini, kila kitu. Ndio elimu ilivyo. Na ilmu haina majidai, ilmu haina majidai. Ilmu husomwa. Umenielewa ustadhi? Sasa wanaokwenda katika mass media na tuliowataja katika shuara, si ndivyo? Wanaingia huko, na kama tutakavyoona mwisho wa sura, wale shuara wanakubali, maanake wale shuara wale mashaitani wanaletea hasa ule ujumbe kwamba sasa kama ni muziki, andika hivi, fanya hivi, fanya hivi, kama ni nini, fanya hivi, fanya hivi. Kweli mtu anaandika na akitoka yule shaitani anapublish, anasema muziki wangu umefanyaje, umehit, au sivyo? Au hamsikio? Darasa yetu ya mwisho hiyo imehit, kumbe aliyehiti nani?
Mabilioni ya watu
Mabilioni ya watu wanaingia, watu wana.
wamehiti.
Siku moja shekhe aliletewa pesa, Sheikh Muharram Baroba Doga rahmatullah alayhi, aliletewa pesa na mtu kijana tu, aliletewa pesa huyu tu naye. Shekhe, nimekuja nimekuletea. Akamtizama akamwambia, haya asante, rudi na pesa zako, rudi na pesa zako. Sisi tuliona tabu pesa, sisi tulikuwa tunafanya mpango hapa kwa shekhe, tena huyu sasa shekhe kaletewa hela. Akasema yako unaweza kupokea, lakini hapana. Katoa wapi kwanza huyu na imekuwaje? Si kila unachokiona kwamba unaweza ukakikubali namna hiyo. Kwa hiyo unachosema ni hivyo. Usije ukasema sasa leo Sheikh Omar akija yule katika shuara akija na bilioni 1 akakupa hapa, sipokei. Na kama yupo mwambieni aniletee hapa.
Sio? Sasa sipokea tuna hela ni shida gani? Hela ni shida gani? Soma nasaihu dinia atakueleza. Soma risalatul muhawara wal mudahara, utaona athari zake. Shekhe, kule kuwa na msimamo katika Uislamu si jambo rahisi, unaweza kufikiri si jambo rahisi. Mwenyezi Mungu atujalie kweli. Kadhalika kama hivyo ni sawa sawa, salaknahu, ndipo hapo sasa fayatihim baghtatan wa hum la yash'urun. Naenda sawa ndugu zangu, maanake mimi naangalia kitu ambacho sio ndivyo eh? Kadhalika salaknahu fi qulubi almujrimin la yu'minuna bihi hatta yarau al-adhab, hawaamini yale yanayosemwa yaliyofikishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta yarau al-adhab, mpaka waone adhabu siku hiyo al-alim kali. Wakija wakiona adhabu sasa, fayatiyahum baghtatan, itawafika wao hiyo adhabu ghafla, wa hum la yash'urun, na hali kwamba hawatambui. Itawaendea ile adhabu ghafla na hali ghafla. Vipi ghafla? Kwa sababu mtu anakufa bila kutaraji. Hivi kuna mtu anataraji kufa? Mtu anakufa bila kutaraji. Ni hivi tunavyozungumza, baada ya Mungu na atuhu nuatuhu, basi wanatoa habari za matangazo, wenye kutoa habari za matangazo. Fakam min raihin fina sahih, wangapi wamechelewa wamejua katika sisi ni wazima, mpaka mnaagana na mtu muda wa isha bana, inshallah tutaonana kesho, inshallah mnacheka, lakini naatuhu nuatuhu kabla sabah, yanatangazwa matangazo, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mwenzetu fulani bin fulani ametutoka. Sasa kama ni mtu wa hovyo, ni mtu ambaye hajafanya maandalizi, jambo lile litamfika baghtatan, kwa sababu anapotoa yule Israeli, anapotoa nini, roho anapokuingia pale unashtuka wewe na unaanza fabasaruka leo hadid pale. Sasa ndio unaona Sayyidina Ali anasema annasu niyamu idha matu taba, watu wamelala, wakifa sasa ndio wanazinduka, kumbe hali ndio hii. Sasa kama ni mtu mbaya, ndio anasema Mwenyezi Mungu kwamba kadhaa, asemaje, la yu'minuna bihi hatta yarau al-adhaba fayatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun, adhabu ikawafika ghafla na hali kwamba hawatambui. Vipi? Fayaqulu, kisha wanatokea matokeo yao, wanasema sasa, hal nahnu mundharun, je, sisi ni wenye kupewa muda? Tayari uko katika maganja ya Mwenyezi Mungu. Je, sisi ni wenye kupewa muda? Ya Rabbi, tupatie muda. Na aya nyingine inasema turudi wapi? Tungerudi sisi tukienda kule duniani ili tuende tukakuabudu ya Rabbi kama ambavyo ulivyotaka wewe. Wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema si kule ulimwenguni tulikuwa tunawaambia, huyo hao mitume walikuwa wanawaambia, lakini mkawa mnazungumza mnasema, walikuwa wakisemaje? Wanasema itina biadhabu, sio? Na saa zingine wanasemaje? Asqitu alaina kisafan min as-samaa. Walikuwa wakisema namna hiyo. Aya, kama kuna tuporomoshee kipande cha mbingu huko basi. Mtume utakuwa wewe bwana. Namna hiyo. Abu Lahab anamwambia mtoto wa ndugu yake wa kuzaliwa na yeye, anafikisha anasema anqidhu anfusakum minan nar inni lakum nadhirun mubin. Jamani, ziokoeni nafsi zenu na moto, mimi kwenu ni mwonyaji. Mtume anawaambia. Abu Lahab anamwambia tabban laka ya Muhammad, alihadha jama'atana. Aya inakuja, aya imefika, tabbat yada Abi Lahab, ana nguvu zake. Abu Lahab umeangamia wewe, kuna aya imeteremka kule inakutaja kabisa mpaka jina lako. Sasa mimi nina mali, mimi na watoto na nini. Mwenyezi Mungu akasema tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu, mali haitomsaidia wala alichokichuma, kwa maana ya watoto. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu, akaunganishwa hamalatan hatab fi jidiha hablum min masad. Hakukubali. Mtume utakuwa wewe mtoto, wewe mtoto wa ndugu yake haswa wahesabia Mwisho, madhara ya kukataa haki na kuwakataa wanazuoni ni madhara makubwa sana. Abu Lahabi alikufa na maradhi ya mapele. Maradhi ya mapele, ukisoma katika tarehe, katika sira, utaona alikufa na maradhi mabaya kabisa ya mapele, na hakuna yule aliyenyanyua ulimi wake kumkosea adabu mwanachuoni yeyote au kiongozi yote wa haki, isipokuwa mwisho wake unakuwa nini? Ni mbaya tu. Fuatilieni, fuatilieni, utakuta habari hizo. Ani mtu anayefikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wewe ukatumia nguvu yako kumpinga, kibri, hauwezi kuwa salama. Basi yule pata mapele makubwa kabisa, watu wake jamaa zake wakaanza kumkimbia. Baada yake akakaa ndani, akafia ndani. Abu Lahabi takriban siku 3 ananyika. Sasa watafanyaje? Isipokuwa watu hao tuliwapelekea watu wa kuwaonya. Wama ahlakna, hatujaangamiza min qaryatin, watu hatujaangamiza kijiji, hatujaangamiza min qarya, watu wa nini, wa mji wowote ule, illa laha mundhirun, isipokuwa kwenye mji huo mundhirun, tumepeleka watu kufanya nini? Waonyaji. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo. Kwa hiyo mwonyaji anafika, anakuja, anawaambieni dhikra, hali ya kuwa ni mawaidha. Wama kunna dhalimin, na sisi hatukuwa ni wenye kudhulumu. Wama tanazzalat bihi shayatin, na hii Qur'an haijateremshwa na mashaitani, kwa sababu mwisho walipoambiwa maneno yote ya dhikra wa mauidha na vitu gani na nini, mwisho wakasema Muhammad anasomeshwa na shetani amletea. Angalia kejeli hizo, ati Qur'an Mtume Muhammad analetewa na mashaitani. Mwenyezi Mungu akajibu, wama tanazzalat bihi ash-shayatin, Qur'ani haijateremshwa na nani? Na mashaitani. Wama yanbaghi lahum, na wala haitakikani kwao kabisa hiyo. Wama yastati'un, na hawawezi. Innahum, hakika mashaitani, ani sam'i, kutokana na kusikiliza tu huko mbinguni, la ma'zulun, ni wenye kuzuiliwa. Mashaitani tumesoma wa kunna, wanasemaje? Wa anna wa kunna naq'udu minha maq'ida lisami, faman yastami' al'ana yajid lahu shihaba rasada. Yalikuwa yanapanda haya, yanakwenda, lakini alipokuwa katika usawa wa Nabii Muhammad, na mashaitani alikuwa akipanda na taratibu, ilikuwa ikienda fika kule anapigwa kimondo, yanateremka. Sasa ni saa ngapi atapata hiyo nafasi ya kwenda kusikiliza huo wahai mpaka umletee nani? Na katika hadithi zimezungumza kwamba yale saa zingine yanaiba, lakini hayafiki huko. Yastalquna sama, hayafiki. Nini anapigwa kimondo, na yakija huku basi yanazua, yakileta inakuja na ukweli kidogo, alafu analeta na uongo 100 au 99, na yule anachanganya, alafu ndo anapelekewa kuhani. Sasa ukifika pale basi ndio umekuja, wewe ije. Sasa unaona kweli amejuaje huyu? Sasa samahani nimekutaja kwa sababu nakupenda. Basi huyu amejuaje? Basi unakaa vizuri. Anakudokezea alafu sasa anaongeza uongo na uongo na uongo na uongo. Ukitoka hapo tahamaki wewe sasa umetoka katika sunna ya Mtume Muhammad na umetoka katika tauhidullah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mashaitani la mazuluna, bwana, hao ni wenye kuzuiliwa. Hivyo mwisho wa aya yetu ya leo, fala tad'u ma'a Allah, usiabudu kwa kushirikisha pamoja na Mwenyezi Mungu ilahan akhara, mola mwingine. Tuseme amin. Fala tad'u, usifanye nini? Usiabudu ma'a Allahi, kwa kushirikisha pamoja na Allah, ilahan akhara, mola mwingine. Ukifanya hivyo, fatakuna minal mu'adhabina, utakuwa ni katika wenye kuadhibiwa. Kwa hiyo tuepuke sana shirki, Tuepuke shirki, na kwa sababu kuna mambo tutataja taja hapo, wengine tutasameheana, tutakuja kutaja habari za limbwata. Na limbwata hatujasoma bado, hatujataja limbwata. Kuna Yapo mambo yanaingia katika shirki siku hizi, kuna sihiri nyingi ile tulidokeza kidogo sana katika ile sihiri ya kutumia vitu tukataja ubongo wa punda wanachanganya na vitu fulani fulani, sio yanaitwa nini. Kule nyumbani msione tuko hivi tuko vizuri. Kuna watu wengine kule nyumbani amefanyiwa mambo basi akiambiwa tu fulani basi utamwona anafanya nini? Anakimbia, njoo hapa, teki hapa, au sio? Ni sunna, lakini kusaidia mtu sio ibada. Haya, toka nenda kaswali sasa. Basi utakuta jamaa akapiga vizuri hapa, lakini huko kumbe kuna mambo yamefanyika huko, wewe hujui. Yapo maarifa, hiyo ni dhulma na Uislamu hautaki vitu kama sasa. Kesho inshallah tutakuja sasa nyumbani kwa Mtume Muhammad. Kesho tutaingia kwenye familia ya Mtume Muhammad. Kesho tutaingia katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tutajifunza katika alivyoishi Mtume na watu wake, ambavyo sisi tunatakiwa tuwe na, ili tukabiliane na shuara, sharti kwanza tuwe katika familia zetu tuwe tumefanya nini? Huwezi kwenda kule wakati ndani kumeoza, unahamasisha watu kuswali wakati nyumbani kwako kumefanya nini? Kumeoza. Wafakana Allah. Inshallah muda wetu umetukimbia sana, tutuwe radhi kwa sababu sasa hivi si kawaida, walakini kwa sababu ni siku za mwisho. Kesho inshallah tutakuwa na darasa yetu, na Mwenyezi Mungu akipenda, Jumanne tutakuwa na shekhe wetu Sheikh Ali Hassan, ambapo Jumatano ndio tutafunga sisi darasa yetu ili kuibakisha, kwa sababu Jumatano itakuwa mwezi ngapi? Mwezi 28. Alhamisi itakuwa mwezi. Kwa hiyo kawaida sisi tumefundishwa sisi kila kitu nakla, kila kitu tunafuata nakla ya shekhe. Kuswali tarawehe tunafuata nakla yake, kuendesha darasa tunafuata nakla yake. Sisi katika darasa yetu tunabakishaga siku hii, ndo nakla tuliopewa kwamba endesheni darasa lakini mbakishe siku hii moja. Kwa hiyo tutaibakisha Alhamis kwa sababu Alhamisi ni siku sasa watu wana harakati kutafutia familia, lakini zile familia pia ambazo mnaona kule katika majumba yetu, maeneo yetu hazijiwezi. Inshallah leo tutafanya jitihada tuziunge mkono inshallah. Tuseme inshallah. Wafaqana Allah. Ashhadu an la